Poleni jamaa kwa kuwachelewesha, maana haikuwa kusudio langu, lakini hatimaye nimefika.
Karibu, karibu.
Hivi mwapangaje kuhusu hili tukio ambalo tunataka kulitekeleza sasa hivi?
Unajua mtoto wa mfalme amezidi ukatili sana.
Haswa, wala usiongee hata kuongeza neno moja, usijaribu.
Na si ukatili tu, anafanya mambo ya ajabu katika kijiji hiki.
Nasema ukatili peke yake. Huu ni muuaji. Huu ni muuaji.
Si muuaji pekee, bali ni nduli mtoa roho.
Sasa mimi nasemaje? Vita ni vita, Mura.
Na lazima tuungane ili lijulikane.
Leo tutampa onyo, na endapo atajaribu kuendelea, binafsi nitashiriki katika kumtoa mamlakani.
Naungana na wewe mkono. Tufanye hivyo tena kwa haraka sana, ama mnaonaje?
Hiyo iko sawa.
Hiyo sawa kabisa.
Tena tusijaribu kurudi nyuma, wala mtu kubandua mawazo yake.
Na tuhakikishe hii story haimpati Sipo.
Sipo. Stand by, roll action.
Sipo.
Na kisha story.
Na tuhakikishe hii story haimpati Sipo.
Ndio, Sipo ni mbea yule.
Sipo nani? Huyu mtu wa vimiswaki kila mara hivi.
Huyo haswa mbea.
Tena namchukia sana.
Tumalize simu.
Huyo kwanza ndiye anapeleka ripoti huko.
Ikiendelea hata yeye atakuwa mbaya kwetu.
Tumtafutie adhabu kali pia yeye. Tusimwache nyuma.
Nitahusika kwa kila baya ambalo anampelekea yule kibaraka wake kututekelezea sisi kama wanakijiji. Hata yeye litamkuta.
Sisi tupo na wewe bega kwa bega.
Kama tunahakikishana kwa hili, basi nafaa tuunganishe mikono yetu na tutekeleze.
Umoja ni nguvu.
Utengano ni udhaifu.
Yeyote atakayerudi nyuma katika hili, nitahakikisha na dili naye vilivyo ipaswavyo.
Hapo zarudi hapo.
Poleni jamaa kwa kuwachelewesha, lakini pia haikuwa kusudio langu. Hatimaye nimefika.
Tupe taarifa za ujio wako.
Sijabandua mawazo, bado nafikiria na kuwaza lile lile. Hivi mnamchukuliaje huyu mfalme?
Mtoto wa mfalme amezidi ukatili.
Si ukatili tu, bali ni nduli mtoa roho.
Tena si nduli tu. Huu ni muuaji.
Na kunayo mengi ya ajabu anafanya katika hii kijiji.
Sasa katika hili, kama tulivyoafikiana, haipaswi yoyote kurudi nyuma. Tusimame na msimamo tuliosimama naye, tuweze kumuondoa katika mamlaka. Hivi ni nani asiyetarajia uongozi mwema?
Sote tunataka uongozi.
Sote tunataka uongozi.
Kwa nini awe yeye katili wa kuua watu? Kwa nini?
Na si kuua tu, hata kubaka watu, wanawake wadogo.
Katika hapo hapo, kitu kinachoniumiza mimi, hata tuwe siri, japo kila kijiji inajua kilichotekeleza juzi, alichokitekeleza chifu hapa juzi, sijakubaliana naye kabisa. Na hili ndilo litampelekea yeye kumshukisha madarakani. Tena mimi mwenyewe nitahusika kumtoa.
Na hii story haitaki imfikie Sipo.
Sipo ni mbea sana huyu.
Sipo huyu mbea wa viswaki kila mara, Sasa katika hili, hata yeye chungu kitachomkaanga chifu na yeye kitamfika.
Si ndio?
Hatutamwacha nyuma pia yeye.
Vita ni vita, Mura.
Kama tulivyoafikiana na tukakubaliana katika hili, basi hakuna yeyote atakayerudi nyuma.
Tupo na wewe bega kwa bega.
Basi tushikane hivi, ishara ya kwamba tumekubaliana. Yeyote atakayerudi nyuma, yeyote atakayethubutu kurudi nyuma katika sisi, nitashughulikiana naye ipaswavyo.
Ah, pause.